HEPIC. Aisee, mnatisha. Hata mimi natisha. Eti. Maana najua hello HEPIC. Yaani hapa tuseme yuko mwalimu mzuri anayefundisha darasa hili. Ndugu katibu wetu wa CCM wa kata, Mheshimiwa diwani wa viti maalum, mwenyekiti wetu wa CCM wa tawi, katibu wa tawi, mwenezi, mwenyekiti wa kitongoji hiki, mtumishi wa Mungu mchungaji, mimi binafsi nachukua nafasi hii kuwapongeza sana. Nikiangalia umri wenu kama hautoshi, yaani kama mabinti binti hivi, lakini kazi mlioifanya ni kazi kubwa ya kunyanyua viongozi kufika hapa. Nilikuwa mbali sana, lakini kwa simu zenu zile ziliniogopesha sana. Nikasema ningekuwa na helikopta ningeweza kuruka kwa kipindi hicho, lakini sikuwa na helikopta, nilikuwa na usafiri wa kawaida. Nikasema hakika nitafika katika kikundi hiki. Ninashukuru kwa sababu maandalizi yenu nimeona ni mazuri. Mmewaalika ndugu zenu, majirani wenzenu, vikundi mbalimbali kama vikundi vitatu vinne hivi wako hapa. Inaonekana kabisa kwamba Bubale kama Bubale kwa eneo la vikundi munatisha. Mwalimu wa Bubale, nikupe pongezi sana. Kazi unayoifanya ya kuelimisha mabinti inaonekana. Nataka elimu hii sasa kwa mtu wa Irobashi. Nimesikia kuna mtu anafundisha Irobashi na anafundisha na Ikonda. Mimi sijawahi kuwaona mabinti wamechangamka kama hawa. Sasa wewe mtu wa Irobashi na Ikonda una kazi. Yuko wapi wa Ikonda na Irobashi? Ehe, una jukumu la sisi tukuone unafanya nini huko. Sijawahi kuona kule kikundi kama hiki cha mabinti wanajishughulisha na mambo haya. Kwanza niwapongeze, wana umri wa mwaka huu mwezi wa 12 mwaka jana mpaka leo wanatimiza mwaka mmoja. Lakini kazi kubwa ambayo imesoma kwenye risala yao kwamba mabinti hawa leo wanatimiza umri wa mwaka mmoja na wako hapa kwa ajili ya kugawana hisa zao walizokuwa wanatunza. Lakini pia mumesema maneno machache, binti Shujaa, kwamba mlishapata elimu ya awali ya ujasiriamali, mnataka mpate elimu zaidi. Mtaniambia ni lini muda unafaa, lakini sasa hivi siwezi nikakubalia kwa sababu ni kipindi cha masika. Angalieni mwezi mzuri unaokubalika, tuwaletee mwalimu mzuri awafundishe walau kwa wiki moja mambo ya kiuchumi. Tunataka tuwe na taifa. Mama Samia anasema tuwe na taifa linalojitegemea kiuchumi, si kwamba tuondokane ile hali tegemezi kwamba mwanamke eti amtegemee baba. Hiyo ilishapitwa na wakati. Mabinti, fanyeni kazi kama hamtafanya tena. Una uwezo wa kubeba michicha, una uwezo wa kubeba nyanya, una uwezo wa kubeba nyanya ntole, una uwezo wa kubeba dagaa. Fanya hivyo. Tunataka tuondokane na taifa tegemezi la kuitegemea serikali, la kuwategemea hawa baba. Hawa baba mwisho wa siku tutaona hamna kitu eti eh? Tunataka tuwafundishe wa baba wawe tegemezi kwa wamama. Hapo vipi? Yaani anauliza kwamba mama, nataka kwenda mjini, unaniachaje? Hawa.
Amiri Jeshi Mkuu.
Nataka nimtolee mfano mtu mmoja, sikujua kwamba ni mama wa familia hii. Yule mama anayechukua meza yule, huwa namuona kila leo yuko bize na matenga na nini mara, yani yuko bize eh? Kumbe matokeo yake ni ile elimu aliyoipata ya ujasiriamali. Kwa hiyo naye kwa asilimia zake atakuwa amefanya hivyo.
Ombi langu kwa mabinti wengine na vikundi vingine, tujifunzeni ujasiriamali. Dunia inaelekea huko. Mama Samia anasema katika dunia tunayoishi ni 50 kwa 50. Yaani hata nyinyi eti mnategemea kwamba kwenye udiwani na wewe ugombee eti tupigane mieleka kwenye kinyang'anyiro kile. Kwa hiyo mama anataka sisi wa mama, sisi wa baba tuwe level hii. Wanasema tunaishi level city. Kama ni viti vya mbele wote tukae viti vya wapi? Vya mbele. Kwa hiyo mnatakiwa mpambane kama hamtapambana tena. Fanyeni kazi kama hamtafanya tena. Tusije tukaingia kwenye lile wimbi la ombaomba. Tunajua madhara ya ombaomba, madhara ya kuwa na maisha magumu, madhara yale yanawapata watu wengine, sijui anakuwa kule mwingine ukienda mjini hayo mambo unaweza kuyaona kwa sababu ya ugumu wa maisha. Kwa hatutaki tu kwenye kata hii tuishi katika maisha ya ugumu wa maisha. Tunataka tuishi maisha ya mserereko. Halo? Kwa maana hiyo sasa mimi niwaombe watu wa Binti Shujaa. Kwanza jina ni zuri mlo cha binti, halafu shujaa ni mtu asiyeogopa. Shujaa ni mtu asiyeogopa. 24 hours anafanya kazi.
Chini kwetu anafika.
Haijalishi nyanya zinapatikana Mwamidu, binti shujaa anazifuata. Haijalishi matembele yanapatikana Hashi, binti shujaa anayafuata, kwa sababu ni binti anayejijali, aliyeshiba. Ana uwezo wa kuiendesha basikeli kama hataiendesha tena. Kwa mimi niwapongeze sana. Kwa maneno mami niwaambie kwamba kikundi hiki mkiendeleze, fanyeni kazi kwa bidii bila kukatishwa tamaa na mtu. Maisha haya kwanza ni mafupi, ili uonekane jasiri, binti shujaa katika dunia hii, lazima angalau maisha yako yawe kidogo mazuri, au sio? Ukiwa na pocket money nzuri hivi, binti uko vizuri kwenye mfuko. Kuna kijana anaweza akakupotezea muda wako. Eti unapotezwa muda wako na kijana ambaye kimsingi unamzidi matusi ya pesa. Unamwambia wewe kama haujanywa chai kanywe chai, alafu nije nikueleze namna ya utafutaji. Sio akuletee vitu vya ajabu, maneno ambayo wala hayana tija miguu mbele wala nyuma. Ndugu, na hakuna nafasi. We mama mwalimu, endelea kufundisha maneno hayo. Hakuna nafasi hapa. Ikiwezekana mchape hakuna nafasi hapa. Nafasi zilizochukuliwa, mnachapa yale mashati mnaweka mgongoni pale. Kama wale watu wa Mwasosela, Mwasosela tunapendana. Hivyo.
Tanzania ya Mama Samia
Basi naomba tuserebuke angalau kwa dakika 5.
Mama Samia Tanzania ya Suluhu Hassan mama yameremeta. Mama Samia inang'ara ng'ara mama mama Rais wetu chama Amiri Jeshi Mkuu ameimarisha urafiki kimataifa.
Asante kwa wana kikundi kutoka Mimbi. Managio chera chera umenga zunguka longogigesha. Tufanye wangu wangu, muda umeenda sana. DJ twende. Asante, asante. Basi
Mwanamke ngangari, mwanamke hodari, anayejiamini, baba alete chumvi, yeye alete sukari. Mwanamke sio tu vipodozi.
rasmi, asante sana. Asante. Asante sana mgeni rasmi. Na binti maalum naye kala keki. Kwa hiyo tayari kwa maandalizi ya kuweza kutoa shilingi 50,000.
Weka keki juu ya meza,
Basi shangwe na vigelegele jamani, wana kikundi.
Aja na dumu la maji isije kukumwagia. Na kapicha kako nitakaposti.
Asante, asante sana wa vikundi kwa kula keki. Basi tunafika katika kipindi kingine, mamadamu wa vikundi nao wanasema kwamba tunakula keki kwa shilingi 5,000. Basi mamadamu wa vikundi, karibuni.
We mama njoo, njoo uone nchi ilivyobadilika. Tanzania ya leo imejengwa, imejengeka, vita Ubungo, Tazara, juu barabara tayari zinatumika, reli yenye viwango bora, standard gauge karibu inakamilika. Tanzania ya sasa mama, ai mama, ya Magufuli mama, ai mama, inawakawaka mama, ai mama, inapendeza sana,
Okay, DJ. Okay, DJ. DJ, asante. Karibuni kwa ajili ya kupokea zawadi.
Maria bole phogo mo. Bole phogo mo. Amzete make.